Nandi na Kisumu wanamtaka Rais Ruto kutembelea kiwanda cha sukari cha Miwani ili kutoa suluhu la kudumu. Kiwanda hicho cha Miwani kilisimamisha shughuli zake zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kufungwa kwa kiwanda hicho kumesababisha kudorora kwa hali ya uchumi eneo hilo, wakazi wa Nandi na Kisumu wakishindwa kujimudu kimaisha.
Tangu kiwanda cha sukari cha Miwani kusimamisha uendeshaji wa operesheni zake zaidi ya miaka 20 iliyopita, wakazi wa kaunti za Kisumu na Nandi wamekumbwa na hali ngumu ya maisha. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha sukari Charles Atiang pamoja na katibu mkuu wa chama cha wakulima cha sukari Richard Ochieng Ogendo, wakazi wanamtaka Rais Ruto kuzuru kiwanda hicho na kutoa suluhisho la kudumu.
But we are asking you, because we have talked to every other single leader, every government official, we are inviting you, just like you went to Mumias, to come down to Miwani, to talk to the people of Miwani, to hear the people of Miwani.
Ogendo anadai kuwa Rais Ruto anafahamu fika mustakabali wa kiwanda hicho cha Miwani, kwani alikuwa waziri wa kilimo wakati wa utawala wa hayati Mzee Mwai Kibaki. Akiongeza kuwa rais ndiye mtu pekee anayeweza kuwapatia ushauri na mwelekeo wa kiwanda hicho.
Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, when this issue came up, you were then the Minister for Agriculture in the Kibaki government. This matter came before your desk. You are very well aware of the facts of this case. Then, fortunately, you became the Deputy President of the Republic of Kenya.
Atiang kwa upande mwingine amesema kuwa hawakufurahishwa na uamuzi uliofanywa na Wizara ya Kilimo kutenga kiwanda cha Miwani katika orodha ya viwanda vya sukari vilivyostahili kubinafsishwa, akiongeza kuwa kiwanda hicho kiko katika shamba la umma, huku akihofu kuwa wanaodai umiliki wa ardhi hiyo ni watapeli na kumwomba rais kufanya hima ili kuwakomboa wasagaji wa miwa.
Our attention has been drawn to the above matter and a press release from the Ministry of Agriculture on the 25th of January 2024. Of particular concern to us is the exclusion of the above factory from the leasing program alongside Muhoroni, Chemelil, Sony and Nzoia on account on ongoing court cases.
Nikiripotia runinga Look Up, langu ni Shamila Baraza.